Hivi mwanangu wewe, uchafu huu kweli mtoto wa kike unakuwa mchafu kiasi hichi? Nimemuuliza ndugu yako anasema mimi mama chupi zangu nimezifua vizuri nimezihifadhi. Za kwako karibu 8 zote zimeganda ukoko. Binti wewe unashindwa kuvua chupi yako ya ndani. Sasa kama umeshindwa kuvua nguo yako ya ndani, wewe mwenyewe ukoje? Na hao wanaokutaka wewe ni wanaume wa staili ipi? Wanaokuchukua wewe kama chupi yako mwenyewe huwezi kufua. Wewe unaweza kujisafisha wewe? Hebu uone jamani, chupi chafu namna hii mtoto wa kike. Hivi kweli hata hao wanaokutaka mwanangu wana akili kweli?
Twinsi.
Hivi Jamila, kwa nini wewe usiwe kama mimi, ukavaa kama mimi eh? Hivyo vimavazi vyako ambavyo unavaa unajifanya unavaa kwa heshima, unajifanya una heshima, watu wote wanakuheshimu. Kwa nini usivae ukabadilika ukawa kama mimi? Kuanzia leo inatakiwa ubadili muonekano wako uwe kama mimi. Hii ni amri, kwa sababu mimi ni dada yako, ndo nimeanza kuzaliwa. Siwezi kuishi kwa kudhalilishwa, maana watu wananiona mimi wa ovyo, afu wanakuona wa maana. Usipokubali kubadilika na ukawa kama mimi, na kuwapia kabisa, nitakuja kuzitia nguo zako moto, afu tunaonana habari. Tena sio kutia moto tu, nitakuja kukuzabua kama usipokubaliana na mimi. Na siku zingine kuwa na heshima.
Haya, mbona umekuja mnyonge vipi?
Mama, Dajeni kashanitibua tayari.
Haya, kakutibwa na nini tena?
Yaani mama, Dajeni anataka maisha anayoyaishi yeye na mimi ndo niishi kama yeye. Sasa mama, hayo ndo maisha gani?
Kivipi yani?
Yaani anataka vile vinguo ambavyo anavaa yeye vifupi vifupi na mimi niwe navaa kama yeye. Kaniambia nifuate tabia zake kwa sababu sisi tupo wawili. Niwe navaa kama yeye, niwe naongea kama yeye, kila kitu niwe nafanya kama yeye. Huo ni unyanyasaji mama, ongea na mtoto wako. Kaniambia nisipofanya anavyotaka yeye, nguo zangu atazitia moto na kunipiga atanipiga.
Huyo dada yako anavuta bangi?
Mimi mama hata sielewi, ongea na dada. Mimi nimechoka kuwa nanyanyasika kila siku, ni yeye tu kwa kunitisha, ni yeye tu. Mama, mimi nimechoka hayo maisha, ongea naye mtoto wako.
Yaani mnajua nyinyi watoto mnanichanganya. Yaani mnanivuruga. Hivi mbona mniache mimi nikapumua jamani, hata nikapata afya kidogo? Kila siku maneno, kila siku ugomvi. Huu ugomvi wenu mpaka lini lakini? Nimewalea kwa tabu bado kanitelekeza. Nimedanga huko mpaka mmefikia umri huu mlionao. Bado tu mniache nikapumua kelele kila siku mnagombana. Nini? Mimi mnaniweka roho juu kama bibo la korosho jamani. Sina amani kila sana hey, sijui amekuja na lipi. Sijui huyu kafanyaje? Sijui kafanya. Mnaniweka roho juu, mimi sina amani mama yenu. Mpaka lini? Unajua mzazi anaweza akazaa watoto 7. Lakini sio wale watoto 7 hawezi wakakamilika. Kuna watatoka kutoka wavuta bangi huko, wengine watatoka walaunga, wengine watatoka, kila mtu na akili yake. Na hii yote inatokana na makundi. Yaani ndio maana tunasema kwamba hata kama unataka kuwa na rafiki, hebu muangalie rafiki ambaye unataka kuwa naye ni rafiki wa aina gani. Ukiwa na rafiki mvuta bangi na wewe utavuta bangi. Maana jogoo anaiwika akikaa na asiyewika na yeye anawika. Dadako kilichomharibu ni makundi. Dadako alikuwa hivi. Lakini kilichomharibu dadako ni nini? Ni makundi. Na alikuwa anamwambia kila siku, mwanangu, makundi yanakuharibu. Oh, mimi makundi haiwezi kuniharibu, mimi mtu mzima na akili zangu, sijui kitu gani kitu gani. Unaona dadako anavyoharibikiwa? Yaani mavazi yake yenyewe unayaona. Kivingo vyake vya umo. Ndio anataka na wewe uvae kama yeye. Yeye hayo ni maisha ambayo yeye ameyachagua. Kila mtoto kuna maisha yake anayechagua.
Jeni vipi? Mbona hujachangamka? Alafu ujue mimi sijakuzoea hivyo.
Yaani dada, we acha tu, yule mdogo wangu ananichanganya sana.
Hebu niambie tatizo nini tena?
Ule muonekano wake ule ndio unaoniponza mimi hapa mtaani. Kila mtu mimi ananiona, je ni muhuni, sijui je ni yupo hivi, lakini nimemwambia akibadilika akawa kama mimi, mimi dada yake, itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo akiwa kama mimi, kuanzia tabia, mavazi, kuongea,
Ujeni wewe. Unataka yule abadilike awe kama wewe, si ndio?
ndiyo akifanana kama mimi, kila kitu kama nilivyokuambia, mambo ataenda vizuri na kila mtu atanitafasiri mimi vizuri hapa mtaani. Sasa hivi unaona kila mtu Jeni Jeni. Kwa hiyo akibadilika akawa kama mimi itakuwa ni rahisi sana dada.
Unataka mwenzako abadilike awe kama wewe hivi ulivyo, Mavazi yako, muonekano. Kwa nini wewe usijitoe ukabadilika ukawa kama yeye? Kwa hiyo kama unaona unataka mbadilike, anza wewe kubadilika, mfate yeye jinsi alivyo. Hivi unafikiri wewe ukibadilika watu watakusema? Wanakusema kwa sababu ya tabia zako. Lakini leo hii unataka mwenzako abadilike awe kama wewe? Hivi unajua yule mtoto atakuja kukuchukia sana wewe? Unajua kama unatengeneza chuki juu yake? Hebu naomba achana na hayo mambo. Sitaki kusikia tena mimi ujinga unaoniletea hapa.
Yaani dada, mimi nilijua nikija hapa utanishauri vitu vya maana na msingi, kumbe wewe ni kama mama yangu na mdogo wangu, hamtofautiani kabisa. Nyie wote ndo wale wale.
Kwa hiyo nataka mimi nisikilize ujinga wako.
Kama umeamua kuwa mstaarabu na kuwa mpole, kuwa hivyo hivyo. Na dada yako asikushike wewe akili akakuharibu akili yako ukawa kama yeye. Wewe ishi unavyotaka wewe na sio usiishi anavyotaka dada yako aliyeharibikiwa. Hana uwezo wa kusema atachoma nguo zako moto, hana uwezo wa kukufanya chochote, hana uwezo. Dada yako mimi bado hajanishinda. Kila mtu anamsema kwa ubaya. Hivi anaweza kujibadilisha akasema kwa jamani, mimi sasa hivi nimekuwa sio malaya tena, nimekuwa sio mbeba wanaume za watu tena, mimi nimekuwa sijui nini nini tena, watu wakamuelewa.
Hapana.
Kwa sababu gani? Alishajitia kasoro. Yaani ukishaharibu utu wako hauwezi kurudi nyuma. Ishi maisha yako wewe. Kama umeamua kuwa mstaarabu, kuwa mstaarabu. Unajua hamna kitu kizuri kama jamii kukuona muonekano wako na tabia zako zinawafurahisha watu. Kwa hiyo ishi maisha yako ya kistaarabu. Umeamua kuishi maisha yako ya kistaarabu, ishi maisha yako ya kistaarabu mwanangu. Umenielewa eh?
Ndio mama.
Vipi ndugu yangu? Ustazi, mbona umenisimamisha tu hapa alafu uongee chochote au niondoke? Hapana shehe wangu, usiondoke. Tena nimefurahi sana kukubali kuzungumza na mimi hapa kaka yako. Mimi nafurahia udugu wetu. Najua kabisa kwamba sisi tuko watu watatu, lakini sio kama sisi wote ni wakamilifu, ila tabia zako wewe zinatufanya sisi wengine tuonekane hatuna maana. Nikuombe tu, badilika. Una tabia za ovyo ambazo jamii nzima inayotuzunguka kiukweli wala haiwaipendezi, lakini pia hata kwa Allah Jalla Jalali, kwa maisha hayo ulionayo wewe hapendezwi nayo shekhe. Kwa hiyo mimi nakusihi tu kuwa na tabia njema, ishi kama ambavyo sisi wengine tunavyoishi. Ujue kuzaliwa sisi mapacha haina maana kwamba kile utakachokifanya wewe basi na mimi nikifanye ama yoyote yule akifanya ambayo yupo katika uzao wa upacha. Haiwezekani bwana, huo ni uzamani. Shekhe wangu, mimi niseme tu, wala hakuna cha uzamani, maisha ni yale yale. Lakini unachotakiwa kutambua ni kwamba katika huu ulimwengu tulionao, haya ni maisha ya kupita. Hii dunia tumeumbiwa, tutaishi, tutapita. Kuna vizazi vilianza karne na karne, lakini pia na wao wamepita. Tujaribu kuyaishi maisha ya leo na kesho, kwa sababu hapo ulipo nina imani umeshachakaza na kufanya vitu vingi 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 katika hii dunia. Sasa tengeneza kutosheka. Binadamu aliye sahihi ni yule anayetosheka. Tosheka na yale yote uliyoyafanya, ili uweze kuwa miongoni mwa waja wenye kufanya mambo yaliyo mema. Jina lako zuri, unaitwa Juma. Ungekuwa ustazi ungeitwa Ustadhi Juma. Ungekuwa shekhe ungeitwa Shekhe Juma. Kwa nini unakuwa na tabia za kuchipua chipua kama uyoga, kiasi ambacho naona kabisa hujitengenezei maisha ya baadaye huko mbeleni? Mwenyezi Mungu katuletea dunia, lakini pia kuna maisha mengine ambayo wengi hatuyajui, ila tumeyasoma, tumeyasikia. Tujiandalie hayo maisha. Hivi leo hii kama tutaenda huko, alafu mwisho wa siku ulioyafanya huku yote yakakufanya kule usiishi vizuri, utajisikiaje? Badala yake sasa, huku ishi katika kujali maadili na mila na desturi, lakini pia kufata miongozo ya dini, ili huko mbele ya safari tukaishi vizuri. Ombi langu ni hilo tu. Iko hivi, wewe ni wewe, mimi ni mimi.
Ehe, wewe njoo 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 kwanza. Njoo hapa.
Njoo, sio unaniangalia unitolea mijicho yako. Hebu njoo kaa hapa. Hivi una matatizo gani mwanangu? Una shida gani wewe kwenye kichwa chako? Unajua uko sawa? Nilikwambia makundi yanaharibu. Ukanijibuje? Mimi siwezi kuharibikiwa, mimi mtu mzima na akili zangu timamu. Hivi wewe zamani ulikuwa hivi? Zamani ulikuwa hivi? Zamani ulikuwa ni mtoto mwelewa, una heshima, una adabu, ukivaa kinguo chako unavaa kinguo chako unafunika mwili wako. Angalia makundi yalivyokuharibu. Sasa mimi hata bangi nahisi unavuta wewe. Unatembea kabisa barabarani kabisa unajiachia kama mtoto wa kike mwenye akili zake timamu. Wewe una kichwa chako kiko sawa kweli wewe? Aya, ugomvi na mdogo wako unatokea wapi? Mdogo wako amekuja analalamika, umemwambia sio unachoma nguo zake moto, sio unataka umfanyeje fanyeje, sio unataka umfanyeje. Unataka aishi maisha anayoishi wewe? Sikiliza mwanangu nikwambie, mimi ndio mama yako na hakuna mama mwingine atakayekuja kuzungumza na wewe zaidi yangu mimi. Nimewalea kwa tabu, kwa kudanga, mmeishi mpaka mlipofikia. Hebu niacheni basi na mimi jamani nipate afya angalau. Ninenepe angalau hata kidogo basi. Eh? Kila siku vurugu, ugomvi, vurugu. Yaani mpaka lini yani maisha haya? Mpaka lini? Mimi mwenyewe nimechoka. Kwanza unanitia aibu mtaani. Kila ukipita huku mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto ule mama, mtoto ule mama, mtoto ule mama, mtoto. Hivi unafikiri mimi najisikiaje mama yako?
Lakini sijui kwa nini watu ambao mnajifanya mmesoma dini, yani mnajiona nyie ndo wa peponi, yani mnajiona nyie sijui ndo ni watu ambao mna kheri kwa Mwenyezi Mungu, ndo mnapata kila kitu mnachokitaka, na nyie mnajiona ndo mna thawabu, yani mmeshajiona kwamba nyinyi ndo wenyewe. Alafu sisi wengine ni kama mnatujaji hivi. Inawezekana tayari mmeshatupa aina ya moto fulani. Kama kuna mioto aina 7, basi kuna namba ya moto mliotukabidhi sisi. Haiko hivyo. Lakini hayo unaoniambia mimi, ushawahi kwenda kumwambia yule ndugu yetu? Bila shaka hujaenda kumwambia. Na inawezekana unamhofia kwa sababu anakuwezesha. Huenda maisha yako wewe ustazi yanaenda kupitia yule ndugu yetu. Sasa basi, nimewastukia. Kwenye mpango wenu nimewastukia. Nisingependa unifanye mimi kuwa mtumwa wa maisha yako wewe. Kiukweli kabisa, mimi niache ninavyoishi na wewe uishi unavyoishi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Juma, umefika huko ndugu yangu? Iko hivi, mimi kwa nafasi yangu ya kusoma dini, sio kama nimesoma ili nikunyanyase wewe ama mimi nijione kuwa ni wa peponi na wewe kuwa wa motoni. Hapana. Mwenyezi Mungu Jalla Jalali ndo mwenye kujaji haya yote. Sisi tumesoma kwa lengo la kufundishana na kukumbushana kwa yale ambayo wewe huyajui. Yaani mimi sikusoma ili nijijaji kwamba mimi nijione ni mtu wa peponi alafu wewe ni wa motoni. La hasha, wala haiko hivyo. Tumesoma, lakini lengo ni kukumbushana kama ambavyo mimi nafanya kukukumbusha wewe. Na haya sikukumbushi wewe tu peke yako, yoyote ninayemuona yuko tofauti na mienendo basi ninamkumbusha. Na kingine kuhusu yule kaka yetu, huwa namwambia sana. Yaani huwa naongea naye kama ambavyo naongea na wewe, na namwambia kama ninavyokuambia wewe. Sina ubaguzi. Na huu uongeaji wangu mimi siambii tu familia yangu. Yoyote aliyopo mbele yangu, nimuona kwamba huyu anaweza kunisikia, basi nitamwambia anisikie. Lakini mwisho wa siku tunajua kabisa kwamba hayo ni maisha ya kuambiana, mwenye kusikia atasikia, mwenye kuelewa ataelewa. Kingine umezungumzia kuhusiana na swala la mimi kumtegemea yeye katika riziki. Hapana, wala haiko hivyo. Mimi simtegemei yule ndugu yetu katika riziki.
Mimi najisikia vibaya, aibu. Yaani mtaa wote uwe unanuka. Yaani mwanangu sasa hivi wewe umekuwa kama daladala. Yaani maana daladala lina kituo maalum. Gongo la moto litashusha na litapakia. Mzambarau litashusha na litapakia. Litashusha, kila kituo lazima lishushe na abiria wapande. Ndio umekuwa wewe. Ni mwanaume wa aina gani ambaye wewe hujui utupu wake? Ni mwanaume wa namna gani ambaye wewe hujui utupu wake? Kwa umri wako huu mdogo hivi umeshawamaliza wanaume wote. Au ungekuwa umri kama wa kwangu? Yaani hamna kitu ambacho hujui sasa hivi. Alfabeti zote wewe ushamaliza. Tena sio kumaliza, ushapasua pasua na vitabu vyote vya alfabeti ushamaliza, na kutia moto ushatia moto. Kuna kitu gani ambacho wewe hujui sasa hivi? Eh? Kwa hapo ulipofikia sasa hivi ushakuwa na sugu. Yaani hata mwanaume akuingilie, huna hisia kabisa. Yaani huna hisia kabisa. Wenzako walikuwa wanafanya umalaya wenye faida. Yaani hata ukienda Magomeni kule Kariakoo kule unasikia hii nyumba ilikuwa mama fulani, japo amekufa lakini kaacha mali. Sasa mwanangu, wewe unafanya mapenzi ya sana kalawe, mwenye kupata apate kweli? Yaani mwanangu wewe umekuwa sasa kama nini niseme tu niseme gereji. Matrela yanapita humo, magari madogo yanapita, boda boda zinapita, trela yanapita. Sasa mwanangu wewe sasa mimi sielewi hata sasa ni wewe unakuwaje sasa hivyo jamani?
Sasa mama, mapenzi ninayofanya mimi huko, nikipata faida nakuja kuambia wewe mama, nimepata faida tugawane. Eh? Yaani mimi nikaenyeke huko kila staili napigishwa afu nije tugawane, nikwambie nimepata faida yangu. Bi mkubwa, ili iweje?
Hasa wewe malaya wako wewe una faida gani? Hivi mwanangu wewe unafanya umalaya tu kama sijui niseme kama kuku. Yaani huna umalaya wa faida hata kidogo. Kitu gani ambacho, hebu niambie, unafanya umalaya umepata nini? Kitu gani ambacho umekipata katika umalaya wako?
Mimi naishi maisha yangu kama ujuavyo, na wewe najua unaishi maisha yako, lakini pia hata yeye pia anaishi maisha yake. Riziki zake yeye amejaaliwa na Mwenyezi Mungu. Ikitokea kwamba mimi nahitaji msaada kutoka kwake, basi msaada sio wa kutafuta hela ya kula. Pesa za kula alhamdulillah mimi ninazo na nakula, na wewe unajua kila mmoja na maisha yake. Wewe unaishi kwako, mimi naishi kwangu, na yule kaka yetu anaishi kwake. Kwa hiyo mimi simtegemei kwa chochote. Na kusema hivi haina maana kwamba eti mimi ndo nimejitosheleza najimaliza. Hapana. Mwenyezi Mungu aninusuru mimi. Ila nitahitaji msaada wako wewe na nitahitaji msaada wa kaka yetu pindipo mie nitakapokuwa nimepata maradhi, sijitambui, nimepata tatizo ambalo liko nje na uwezo wangu. Nyie ni ndugu zangu, shime. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba maisha yangu mimi yanaendeshwa na yule ndugu yetu. Hapana. Kama kumwambia na yeye huwa anamwambia. Cha kufanya ni kitu hiki kimoja, ili mimi usinione mbaya. Ishi maisha yako, mimi niishi maisha yangu, na yule kaka yetu aishi maisha yake. Ujue tukishaishi hivyo hatutaonana wabaya. Inafikia wakati mimi mpaka nikikuona nataka nikukimbie kutokana na vazi. Nikishaona yule weupe yule unapita na kilemba kichwani, naona yule ataniongelesha mambo yako ya dini. Mbona iko hivyo bwana? Wewe kama umejaliwa kusoma dini, wewe soma tu. Alafu sisi wengine mtatukafini.